Hujambo na karibu mtazamaji, kama ndio kwanza unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hii ni parokia ya Kendege. Karibu sana. Leo tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 imefanyika ibada maalum kwa ajili ya kuombea wanafunzi wanaojiandaa na mitihani ya kidato cha 4. Ibada iliyofanyika katika parokia hii. Ibada hii imefanywa na Mhashamu Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma. Ibada hii imeenda sambamba na utoaji wa vyeti kwa wanafunzi waliofaulu katika somo la dini. Akizungumza katika utoaji wa vyeti kwa wanafunzi hao, Mhashamu Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma akawa na haya ya kuzungumza.
Hata hivyo, niseme wazi kuwa tunamshukuru Mungu kwenu ninyi nyote ambao mmefanya mitihani. Kama nilivyosema kuwa kufanya mtihani ni jambo moja, kuishi mlichokifanya ni jambo la pili. Leo mmealikwa na Injili, lakini tunawaalika sote kama kanisa, nendeni mkakiishi kile ambacho mmekifanya, na tutapata mabadiliko yaliyochanya katika kanisa letu na katika ulimwengu pia. Kwa nawaomba sana na nawasisitiza na kuwahimiza katika jambo hilo la pekee, jitahidini kuwa mabalozi wazuri kule ambako mnaenda kuishi. Namaliza form 4. Baba Mtambo ameshawaalika katika kila sehemu. Amewaalika kuwa makatekista, amewaalika kuwa watawa, amewaalika kuwa mapadri, amewaalika kwenye maisha ya ndoa. Lakini ya ndoa tu kasema ukimaliza chuo. Na iwe hivyo hivyo, ukimaliza chuo ndio uende kwenye maisha ya ndoa. Sasa hivi kwa baba paroko alishatualika kwenye maisha ya ndoa, unaanza hapa, yani kutoka tu unaanza kutafuta mchumba. Tengeneza kwanza maisha yako vizuri, alafu uende huko. Napenda na nafarijika sana kuona kuwa utume wa katekesi unaendelea kupiga hatua siku hata siku katika parokia hii na hata katika jimbo. Hongereni sana ninyi nyote ambao mmejizamisha katika utume huu wa kulifundisha taifa la Mungu kile ambacho hawakielewi.
Aidha, kwa upande wake paroko parokia hii Father Emmanuel Mutambo naye akawa na haya kuzungumza.
Nawashukuru masista wetu ambao wako kule mashuleni, lakini pia wanahudumia, wanatusaidia kila wakati katika utume kule mashuleni. Masista, na leo mko pamoja na sisi, mmehakikisha kwamba mmekuja kuangalia watoto wetu wanapoendelea vizuri. Hongereni na asante sana masista. Niwashukuru kamati tendaji, leo wako hapa. Najua baada ya hapo tutakuwa na kikao, lakini wako hapa kila wakati kutuelekeza, kutusaidia kuandaa tunachohitaji kuandaa. Basi niwashukuru sana kamati tendaji waliopo, Mungu awabariki sana. Mafrateli, Mungu awabariki kwa kazi yenu kubwa. Wanatusaidia sana kwa shule ambazo hatuna walimu, hasa za sekondari, wanatusaidia sana. Asanteni sana na Mungu awabariki kwa majitoleo yenu. Na mwisho lakini muhimu zaidi ni wanafunzi wetu. Hongereni. Hongera kwa kazi kubwa, hongera kwa kuvumilia kuanzia form 1 mpaka sasa form 4. Mungu awabariki sana kwa kujitolea, kukubali kuingia darasani kusoma somo la dini, kwa sababu kuna wengi tu lakini hawajaingia darasani, lakini nyinyi mmekuwepo tangu mwanzo hadi sasa. Ninashukuru sana, naendelea kuwaombea. Mungu awabariki hasa mnapojiandaa kwa mitihani ya kitaifa. Mungu awabariki sana, na sisi tuko kwa ajili yenu kuwahudumia, na kila wakati mnapotuhitaji tuko. Mungu awabariki na pongezi, hongera sana nyingi kwa utume wenu na pia kwa kuwepo ili kufundishwa somo hili la dini. Mungu awabariki sana.
Baadhi ya walimu wanaofundisha wanafunzi hawa somo la dini nao wakizungumza wamewataka wazazi kuendelea kwa mstari wa mbele katika kutoa ushirikiano kwa wanafunzi ili waweze kufanya vizuri katika masomo haya.
Leo tunasherekea kwa ajili ya wale wanafunzi ambao wamefanya mitihani yao ya form 4. Kwa hiyo kulikuwa kuna ibada ya misa maalumu Misa ya kuwaombea katika safari yao ya kuweza kuyaishi yale mafundisho ambayo kimsingi tumewapatia. Kwa hiyo tunajivunia sana siku ya leo wamemaliza au wamefanya mitihani wanafunzi takriban 81.
Zoezi hilo limeenda sambamba na utoaji wa vyeti maalum kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika somo hilo, hususan somo la dini.